Kuna kosa wanadamu wanafanya sasa ni kuabudu masanamu, na yamekuja kwa namna ya kitaalamu na ya kisasa. Masanamu yanakuja kwa namna ya kisasa na yanakuja kwa jina la Yesu, na waongozaji wa ibada za sanamu wamejaa, wachungaji, manabii, mitume, walimu wanakuja na watu hawashituki. Bwana wafungue akili za watu wa Tanzania, wa Afrika na dunia nzima. Unanunuaje kitu kifaa ukiwa nacho unajisikia salama kuliko ukiwa na Yesu moyoni? Tena unakinunua. Ibada za sanamu. Na kwa sababu ya ibada za sanamu kushamiri kipindi chetu, ni dalili mojawapo kwamba kuja kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu kumekaribia, sio mbali sana. Naeleweka hapa? Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba mwana wa Adamu Yesu kuja kulinyakua kanisa haiko mbali. Kumekuwa na kushamiri kwa uabuduji wa sanamu mpaka wachungaji wa makanisa wanakwenda na wenyewe kwenda kutafuta maji ya upako na mafuta na chumvi. Wanaenda ili huduma zao zikue, ili huduma zikue. Wachungaji wanakwenda, wanataka na wenyewe wawe na watu wengi. Unaangalia ndani ya kundi la watu wengi, humuoni Yesu, huoni injili ya Yesu ikihubiriwa ndani ya kundi kubwa lile la watumiaji wa upako na mafuta na chumvi na makorokoro, makopokopo kama washirikina. Unashangaa injili ya Yesu iokoayo haipo, dhambi haikemewi, mpaka wale wanaosaidia madhabahuni unawaangalia mabinti na wanawake wako madhabahuni, unamsaidia mheshimiwa prophet, wamevaa kama wauza baa, mapaja paja yao, matako yao yako nje tu, na wako ndio wanamsaidia, yani wasaidizi wanamsaidia huduma ya kiroho yule mtumishi nabii sijui, wanamsaidia mtume sijui, wamekaa kijinga jinga pale mbele, hawana Mungu ndani yao, ni wahuni. Ukiwaangalia hata ni wahuni tu.